Ambapo licha ya muungano wa wahadhiri kusitisha mgomo wao uliokuwa umepangiwa kuanza hii leo, wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi katika mji wa Eldoret wataanza mgomo wao baada ya wiki moja ili kutafuta suluhu kwa baadhi ya changamoto zinazowakumba. Wahadhiri hao wanasema kuwa chuo kikuu cha Moi hakijakuwa kikilipa mikopo waliokuwa nayo, jambo ambalo limewafanya wengi wao waweke kwenye CRB na kuwanyima nafasi ya kupata mikopo katika taasisi mbalimbali za fedha humu nchini. Aidha, wametoa wito kwa wazazi wanaonuiwa kuwapeleka wanafunzi wao kusajiliwa kwa mwaka wa kwanza wiki ijayo kutofanya hivyo, wakisisitiza kuwa hawatopata masomo kwani watakuwa wameanza mgomo. Wahadhiri hao wamelalamikia changamoto mbalimbali zikiwemo kutopata malipo ya uzeeni na masaibu mengine.
Has continued flouting the rules and denying the employees the ability to access perhaps financial resources. As of now, no professor in Moi University can go to a bank and get a bank loan.
This country and all over the world, we watch places where democratic spaces have expanded, but here in Moi University, the Don is somebody who is not listened to. For us to get a management to listen to us, we have to carry placards, we have to picket. We were members of the Senate. We've been kicked out of that Senate. Whenever decisions are taken in Moi University, we are not involved.